Amesema yeye hajui hata amekuja kujaje. Baba huyu.
Njoo baba, njoo.
Baba huyu.
Mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja, na kama unavyotazama, huyu ndiye baba ambaye alizikwa wiki 2 iliyopita, lakini hatimaye ameonekana leo. Ni jambo la kushangaza sana mtazamaji, ni jambo la kushangaza kama unavyotazama mtazamaji, watu wamefurika hapa. Baba huyu alizikwa wiki 2 iliyopita, lakini sasa hatimaye tumemwona tena huyu hapa baba. Mtazamaji, kama unavyotazama, leo Jumapili ameonekana katika mazingira ya ajabu na amefariki wiki 2 zilizopita na ameshazikwa na ndugu zake na walimuaga. Lakini mtazamaji, ni jambo la kushangaza sana kutazama tukio hili na umati wa watu. Mtazamaji, ni maeneo ya Ngulelo ndiko ambako tukio hili limetokea la kustaajabisha. Mtazamaji, baba huyu hapa, labda tumuulize baba mwenyewe kwamba alikuwa wapi na nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Baba, habari?
Habari nzuri.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Robert.
Unaitwa Robert.
Robert Maliaki Matayo.
Kabla ya leo ulikuwa wapi?
Kabla
Kabla ya leo ulikuwa wapi?
Ngarenaro.
Ulikuwa Ngarenaro. Una taarifa za msiba wako?
Hapana.
Hauna taarifa za msiba wako? Watu wanasema kwamba walikuzika wiki 2 zilizopita. Hizi taarifa hukuzisikia?
Kabisa.
Haukuzisikia kabisa. Na huko Ngarenaro ulikuwa unajishughulisha, unafanya shughuli gani?
Kwenye malisho ya ng'ombe.
Ulikuwa kwenye malisho ya ng'ombe. Sasa baada ya kusikia taarifa hizi kwamba watu wanasema walikuzika wiki 2 iliyopita na tayari kaburi lako lipo, unajisikiaje kwa hizi taarifa ambazo umezipata?
Mbaya.
Ni mbaya. Nini kimetokea? Kwa sababu watu wanasema ni wewe walikuzika, au una pacha wako?
Hamna pacha.
Hauna pacha wako kabisa.
Hamna pacha.
Sasa una jambo gani la kusema sasa kuwaaminisha watu kwamba ni wewe na sio mtu mwingine? Zungumza jambo lolote kwamba kuwaaminisha watu kwamba ni wewe na sio mtu mwingine, kwamba
Wote wanajua. Wote, hamna mtu ambaye anijui.
Sasa yule tuliyemzika ni nani? Yule tuliyemzika ni nani sasa?
Najua. Mtu kama mtu mwingine.
Tumemzika mtu mwingine. Lakini wanasema wamefanana na wewe kila kitu.
Kila kitu.
Hebu sema jambo lolote kwa Watanzania, kwa ndugu zako ambao walishalia, walishamaliza msiba kabisa na wanajua kwamba walikupoteza. Sema jambo lolote kwamba umerudi na haukufa na pengine haukuwa umechukuliwa msukule.
Sijaenda msukule. Hapana. Kwa nimeenda msukule sio ningetoka.
Kwa hiyo ni wewe kabisa.
Ni mimi kabisa baba.
Na sasa umerudi nyumbani.
Nyumbani.
Haya.
Nimekufa.
Kwani ulikuwa huko kwa nani? Eti baba. Baba.